Na chimbuko la virusi vya korona nchini limebadili mambo mengi sana, mtazamaji, kwani walinda usalama wametwikwa majukumu kuhakikisha kwamba maagizo ya Wizara ya Afya kudhibiti maambukizi zaidi ya COVID-19 yamezingatiwa, lakini waombolezaji wanasema kwamba wamebanwa zaidi na hatua hii. Steve Shitera anaangazia taarifa hii.
We will instead facilitate the communities to make sure that they dispose of that body as quick as possible.
We have agreed as a region that all funerals must happen within 24 hours of death.
Labda ni hofu ya vifo kutokana na COVID-19 ndiyo iliyowapelekea viongozi kutoa maagizo haya, lakini kufikia sasa Maulana na walinda waja wake, kwani ni vifo 100 tu vilivyoandikishwa kutokana na janga la korona kote nchini. Na swali wanaloliuliza Wakenya ni kwa nini wanakimbizwa kuandaa mazishi ya wapendwa wao ile hali wamezingatia maagizo yote ya Wizara ya Afya. Na wanaloomba ni kwamba wakubaliwe waandae mazishi wakizingatia itifaki za afya na wakati huo huo itikadi zao.
Kwa sababu Mluhya lazima siku ya tatu kishika mtu mambo yao inamaliziwa pale, kama alikuwa na teni, kama teni lake lilikuwa mahali.
Na katika hifadhi ya maiti ya City jijini Nairobi tulikutana na Moses Imbweke akiwa katika pilka pilka za kuandaa safari ya kumpumzisha marehemu nduguye, na anasema kwamba masharti yaliyowekwa ni mazito mno kwa yeyote anayeomboleza.
Watupatie muda at least mtu afike nyumbani ndio apewe decent burial, sio eti hiyo ya kufurugana. Askari wanakuja ni kama mwizi wa ng'ombe, you see. Imeharibu culture. Kama sisi wa Kisii kitambo tulikuwa tunapeleka mwili inalala nyumbani, kama ni mwanaume, kama ni mama analala, asubuhi ndio anazikwa. Lakini sasa.
Evans Adava, dereva wa magari ya mazishi, anasema kuwa unyanyapaa umeongezeka haswa kwa wanaosafiri kutoka jijini Nairobi, kwani wanaonekana kama maejenti wa kusambaza virusi hivyo vya korona mashinani.
Kitu ya kwanza, kama saa hii ukienda Kisumu, Kisumu County, hauruhusiwi hata kusimama kwa barabara ununue maji. Wanasema hawa ni watu wenye wamebeba maiti yenye imekufa na corona. Na unajua kawaida sisi hatuwezi ruhusiwa kubeba hiyo maiti ya yenye inabebwa yenye imekufa corona.
Ni uchungu kumpoteza mpendwa, lakini kutonesha kidonda hata zaidi ni kumzika mpendwa kinyume na itikadi za jamii nyingi nchini. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, kutoka hifadhi ya maiti ya City, Nairobi.